Pasi milioni Simba Ulaya, Simba nyatiwe, lakini leo Mlandege kama ametembea mwendo wa kinyonga, wakamnyatia mnyama, wakamnasa goli 1-0. Tuanzie hapo, mechi umeionaje?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant niko Zanzibar, wenyewe wanasema visiwani, kwa ajili ya kombe la Mapinduzi, na sisi ndo mabingwa watetezi. Nafikiri tumeona timu yetu ilivyocheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Tumeona kikosi chenyeji kilivyopangwa. Wazanzibari nilikuwa nao wengi, wakina Jabu Hamisi na ndugu zangu wengine wakina Babu Ari na wengine wengine baadhi. Mpira nimeuona, kikosi nimekiona. Kwa kweli, kwa mimi jinsi ninavyopenda mpira wa Simba, jinsi ninavyoijua timu yangu leo, nisipepese macho wala nisikise kichwa wala nini. Leo hakucheza ule mpira ambao mimi ninauhitaji, hatukucheza mpira kabisa. Leo hatukucheza mpira ambao mimi ninauhitaji kakaangu.
Sasa kama hamkucheza mpira ambao unahitaji, leo pasi zimepigwa ngapi leo?
Leo pasi kakaangu, huwezi ukaamini macho yako na huwezi ukaamini nitakachokuambia. Leo pasi tumepiga 1000 tu kakaangu.
Hazijatoa hata kwenye laki, hazijafika.
Pasi leo tumepiga pasi 1000. Hatukucheza vizuri, wachezaji hata sielewi. Sijajua au kwa vile sijui, sio kama wale ambao wachezaji wangu wa kikosi cha kwanza ambacho mimi ninachokitegemeaga kile ambacho kilitoka kumpiga Prison wiki. Hawa wachezaji wangu wa leo kakaangu, huwezi ukaamini leo kucheza ule mpira mimi ambao mimi nauhitaji. Wamecheza mpira ambao sijalizika nao hata kidogo, hata kidogo. Nisiwe mnafiki wala ni leo timu yangu leo kucheza vizuri. Nikiangalia kile kikosi changu ambacho mimi nachokielewa kile, ukiangalia golini na kuaga na Aishi Manula, ukiangalia kulia hapa na Kapombe, Shabalala, Jeshi Unyongo CD pamoja na Paulo Inonga Banka, nikija kiangalia kati na Mzamiru Yassin na Kanuti, nikija kuangalia na Clatous Chama, Asumani Sako Papeli, Public of Senegal, Propela Machine, nikija nikiangalia kuna Moses pamoja sasa hivi hayupo, Nikija kiangalia na John Bocco. Yani leo kwa kikosi kilichocheza leo bwana, akijanipa ile burudani ambayo mimi nimezoea mzee wa pasi milioni pasi leo zilikuwa chache. Pasi 1000 tu kakaangu leo sikulizika.
Kutoka pasi milioni kadhaa mpaka pasi 1000.
Ndio maana yake timu leo kucheza imecheza hovyo, imecheza yani sijalizika leo na timu yangu jinsi ilivyocheza kaka. Nisiwe mnafiki, timu leo imecheza haikucheza vizuri mpira ambao mimi ninauelewa kakaangu.
Mmesafiri leo kuja Zanzibar na timu tayari, kama vile mechi inayofuata wanakwenda kukamilisha ratiba tu, hawana tena cha kupoteza, hawana uwezo wa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Mnajisikiaje? Mna safari yenu ya kurejea Dar es Salaam itakuwaje?
Mna ni kawaida, ni kawaida. Unajua kwenye mashindano kama haya kila mtu anategemea jinsi alivyojipanga. Sisi tulijipanga kwa staili hii, nafikiri tumevuna tulichokipata. Kocha kama kocha mimi siwezi nikamlaumu. Amepanga wachezaji ambao waliosajiliwa na timu yetu. Wachezaji waliocheza leo wale ni wachezaji wa Simba Sports. Wao wenyewe tu wamejua au wameshindwa kujielewa kwamba Simba sisi tunahitaji kitu cha aina gani. Sasa angalia kwa mfano, ukiangalia kwa mfano kama kikosi kilichocheza leo, mimi sielewi hata sio alikuwa anacheza mfumo gani yani. Naona maluelu, yani sielewi hata alichokuwa wamekicheza kaka. Sijalizika nao kabisa. Sijalizika kabisa na mpira ule. Mimi bwana huwa napenda mpira wa pasi nyingi, mipasi mingi mingi. Sasa leo pasi kutoka pasi milioni 30 mpaka 40 mpaka milioni 90. Tumecheza na Prison tumepiga pasi milioni 90. Leo pasi 1000, sasa useme pana mpira leo kweli tumecheza kakangu. Leo wachezaji wangu leo wamecheza hovyo. Mimi ndo nakwambia kakangu.
Lakini hao ndio wachezaji ambao wamesafiri na timu na ndio ambao walitangazwa kwamba timu itakao kwenda Zanzibar ni hii. Tunaweza kusema ni kama Simba haikutolea macho kombe hili.
Wao wenyewe wanaelewa kwa sababu wachezaji tulikuwa nayo, ukiangalia pale pana C47, CH47, Saido alikuwepo, Kanuti alikuwepo, Propela Machine alikuwepo na baadhi ya wachezaji wengine walikuwepo ambao wako kwenye kikosi cha kwanza. Lakini matokeo yake hawa tuliopangiwa leo kwa kweli ndio hivyo, tutafanyaje? Mpira una vitu vitatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini unaangalia timu yako imecheza kwa uwezo gani? Kocha kama kocha simlaumu. Wachezaji hao ndio wachezaji wetu na ndio tuliowasajili. Lakini kama ndio wachezaji wenyewe ndio ule, kwa mfano kama kikosi kile ndio unapanga na Prison na unapanga na timu yote, si maajabu kakangu. Kama hali imekuwa vile kwa staili ile pale. Sijalizika timu ilivyocheza, nisiwe mnafiki wala nini. Mimi nampenda sana Mungu wangu, lazima niwe mkweli. Mungu anapenda sana mtu anaongea kweli. Kwa timu yangu leo imecheza chini ya kiwango.
Pape Sakho alikuwepo, Ntibazonkiza alikuwepo, Kanuti alikuwepo, Mzamiru alikuwepo, lakini hawakuanzishwa kwenye kikosi. Ni kama mwalimu alikuwa anapima hivi upepo kwamba haya maji niingize mguu kiasi gani, kina chake ni kirefu namna gani.
Sijajua kwa sababu kocha mkuu amekuja leo, nafikiri alikuwepo pale juu, nafikiri ulimuona jukwani. Ameangalia kile kikosi, kaangalia wachezaji wote, nafikiri ye mwenyewe ana macho, ana masikio na anaona vile vile. Atajua mwenyewe tuendelee na nani, amwache nani. Lakini mimi bwana, kwa kifupi leo sijalizika mpira uliochezwa kaka. Nisiwe mnafiki wala nini. Sijalizika.
Kabisa na mpira leo.
Ni timu nzima au mchezaji mmoja mmoja? Unasema kuna mchezaji pale mimi hamna kitu pale.
Wachezaji pale umefanya kuhesabu leo ambao walikuwa wamejitoa, ukiangalia Victor Akpan amecheza vizuri, Okla amecheza vizuri, na baadhi kama wachezaji wale madogodogo wa B wale kama wawili majina yao japo siwajui, wawili watatu wamecheza cheza vizuri. Wengine wote walikuwa wanakimbia kimbia tu wanapiga piga mipira ovyo. Sijalizika nao. Mimi nisiwe sipendi, yani mimi napenda sana mpira. Ukipigwa mpira mimi nakuwaga mwazi. Lakini kwa leo kakangu hatukucheza mpira mzuri. Timu yangu leo kucheza vizuri.
Ni maumivu makubwa ambayo wanasimba wameyapata, ukizingatia wao ni mabingwa watetezi wa kombe hili ambao walimtoa msimu uliopita. Mioyo imesononeka kwenye kile ambacho kimetokea baada ya kuondoshwa kwenye michuano. Moses, zungumza neno, wanasimba wapoe, pasi milioni.
Anachoambia wana Simba, timu iliyocheza leo ni timu yetu. Kwa sababu usiwe mchezaji anakaa benchi anachoma mahindi, labda mtu akawa analalamika. Kwa nini anakaa benchi? Kwa nini anakaa benchi? Wote tumeona wachezaji wetu. Tumeona uwezo wao. Na kikosi kilichocheza na Prison tumekiona ubora wao, tumeona wachezaji wetu. Kwa hapa sisi wenyewe tunakuwa tunaelewa yupi anafaa kuwa na sisi, yupi hafai kuwa na sisi. Kwa kikosi kama hichi kilichocheza leo bwana, mimi bwana kimenikatisha tamaa sana, sio siri, kimenikatisha tamaa sana. Kimenikatisha.
Tamaa ya ubingwa wa bara.
Ah, sio rahisi. Kikosi cha bara kile kingine kile wewe unasema kile achana nacho, kile weka mbali na familia yako kile. La. Wanajua Prison kilichotokea mpaka sasa.
Mateso ni ya huku visiwani tu, lakini ukirejea bara
Wewe mziki ule wa bara ule na Prison uti hapa Mlandege wangekula hata 30 leo. Ule mziki mwingine ule wewe.
bana 30 unasema magoli 30.
Ule hata wewe ule hatari unakufunga goli linalotaka wao kwa dakika wanaotaka. Ile hatari ile ndio Simba Nyatiwi ndio ile pale kakaangu ile.
Kwa maumivu yanaishia huku.
Ndo kawaida. Mwalimu wewe mimi simlaumu kivile, kikosi kakipanga, wachezaji tumeona uwezo wao ndio tumeuona ule pale. Uwezo tumeona wachezaji waliopangwa wale pale, ndio hivyo kakaangu, ndio mpira una vitu vitatu, kuna kufungwa na kuna kushinda na kupata sare. Lakini unaangalia timu yako imecheza katika hali ya gani, lakini leo hatukucheza mpira ambao mimi nilikuwa nimeuelewa kakaangu ya.
Bana, shukrani pasi milioni.
Pamoja pamoja mshamba elewi.
Bana, shukrani.
Pamoja pamoja.